Power.
What's up, ladies and gentlemen? Welcome again on Vijana Power TV, and this is Afro Vibe. My name is Chidi, the director. You already know, huh? Ebana leo, hey, today is a big day. Tuna mgeni mkali, uko tayari kumwona? All right, welcome in the building, Gina.
Thank you, thank you.
Yeah, I'm very, very excited to have you today.
No problem, no problem.
Siku hizi ni ushindi tu.
Of course ni ushindi. Yeah, so unataka tuseme nini?
Hey, hatari.
We have to be grateful for everything.
For real, for real.
Yeah.
God is good.
God is good, of course. Yeah.
Bwana, mimi nataka niulize, where is my gift? Because nilikuombea sana ushinde katika michuano uliokuwa unafanya kule. Niliomba Mungu na Mungu amejibu. I need my gift now.
First of all, of course gift unayo. Sio kusema mpaka nitangaze dunia mzima kama nitakupa gift. Unaona tena mambo sio mabaya, tunamshukuru Mungu inshallah. So gift iko tu.
Okay.
Yeah, kwa sababu nakumbuka kwa kweli umenisupport sana kipindi niko kwenye safari zangu za hii, ni wote mlikuwa mnajua kwa sababu niliwataarifu mapema, nikaambia nina schedule yangu ya 2020 imekuwa full.
For real. Kabisa.
So na nikaweza tuliwahi kuongea ile kuhusu ile interview ya yenye kipindi kile kipindi nilipata ajali.
Right.
So na ikafikia Mungu aka, you know, Mungu akanani ikafikia. So tuko hapa.
All right, ladies and gentlemen, unaweza ukajitambulisha kwa mashabiki au kwa watu wasiokufahamu ili waweze kukumanya.
Yeah. Oh, so mimi kwa majina naitwa Gina Ahadi.
Right.
So mimi, of course, mimi ni model. Right now niko na title ingine tofauti tofauti.
Right.
So mimi ni model tena pia mimi ni Miss, Miss Fashion Global. Nikiwaza kila mtu aishajua tayari. So ndo hiyo, sina vya mingi kuzidia hiyo.
Okay, mi nataka utupe story kidogo yaliyotokea kule kwenye mashindano kule.
Yeah. Yeah.
I want to know why they've chosen you. Kwanza, before you answer that question, nataka kwanza ulitoka namba ngapi?
Unasikia number 2.
Number 2.
Yes, number 2.
Wow.
Kwenye category yangu nitoka number 2.
Number 2.
Yeah.
Ulikuwa category gani?
Nilikuwa category ya petite.
Petite. Number 2.
Yeah.
Kwa hiyo umetoka pale kupresent wote waliokuwa pale. Kwanza mlikuwa mnashindana wangapi vile?
Tulikuwa tunashindana nikizani ilikuwa 600.
Wow.
600, yeah.
600.
600 na kwa sababu zilikuwa category 5.
Yeah.
Kulikuwa petite, kulikuwa runaway, kulikuwa fit, kulikuwa teen na kulikuwa over 40.
Wow.
So over 40 na kulikuwa plus size, which is curvy.
Okay.
So tulikuwa category 6.
6.
Yeah, na kwenye hiyo category 6 ni watu 10 tu ndo wanapaswa kuweza kwenye hiyo category. Unasikia? Yani hao watu 600 wanapaswa kuchukua watu 10 from each category.
Got it.
Unasikia? So total, hata kama tuko 600 watachukua tu 60. So unaona kama ni watu wenye wako na manani masuggest nyingi sana kwa sababu ni sio vitu vya kawaida.
Wow.
Kuna wasichana wazuri huko.
So vitu vya kawaida mimi mwenyewe si nasema watu 600 mpaka ukatoka kwenye number 2. It's not a joke.
Yeah, it's not. It's not.
So I want to know why they've chosen you. What is so special about you? Eh? Tell us a little bit.
Okay. So first of all, I would like to thank God.
Right.
Kwa sababu isingekuwa Mungu mimi nisingepita. Sio kusema seme Gina ni mzuri sana. Unaona Gina anaeneza kila kitu na mimi mapungufu yangu, unasikia. So mimi kama vile tunavyojua last year niliwahi kurun tena kukuwa Miss Fashion Global.
Right.
So hii mwaka ilikuwa second runner for Miss Fashion Global.
Okay.
Ila mimi sikuenda kusema seme naenda kufuatia hii kura ya kikwini, unaona?
Right.
No, nilienda kwa sababu ya vitu vingine. Nilitaka wani certify na hiyo kampuni kwa sababu wakikucertify Right now nikienda LA kwenye agency za umodo, nikienda LA na niko na certificate kutoka kwenye hiyo company, nikaweza nikapata sponsor yeyote.
Right.
Akanisema, "Oh, you from that company?
Okay.
That company is Miss Fashion Global. You know, it's global."
Understand that.
Unasikia watu wanatoka Australia, Canada, Switzerland, UK, wapi na wapi, so it's global wise.
Wow. Wow.
So mimi nilienda kule nafata zangu certificate.
Ulikuwa na lengo upate cheti tu.
No, mimi nilikuwa na lengo tu nipate cheti, sikukuwa na lengo eti naenda nataka nikuwe queen.
Okay. Right.
No, that was not my deal at all.
Okay.
So nilipofika hapo, kwa sababu ilikuwa hiyo Tuesday, tunafika pale, kucheck in kila kitu.
Right.
Njoo sasa Wednesday, njoo kwenda kwenye hii mashindishano ya kupata certificate. So hiyo ni watu wote, it's mandatory.
All right.
Unasikia, nafika pale, hiyo Wednesday tunachukua hizo maclass, unaonyesha tekniki zako, how kama Miss kinza anavyotembeaga, wa model kinza wanavyotembeaga, nini na nini na nini. Wakasema, "Ah, ah, we kwanza uko nani mubuku yetu ya last year." Unasikia, so inaonyesha kwamba hata kama last year ulitokaka number 4, unasikia, this time umekuya, why just can't you just run for your own category? Nikaambia, "No, I'm here for another thing." Akasema, "We want you to run for your category."
Okay.
Nasema, "Okay, not a problem." So ile Wednesday tukafanya ile maclass and all that, nikapata certificate, and the certificate, I have it right here.
Oh yeah.
I actually bring it.
Tutaifunua baadaye. Ngoja ngoja. Nafikiri mtaiona, msiwe na haraka, acheni papara.
Yeah.
Yeah.
So nilipopata certificate that Wednesday, wakaniambia hiyo certificate haitosha. Nikiwaza hiyo Wednesday nilipiga picha, wananiambia nisindikize wale wa teenager, wale wenye wako under 18.
Right.
Akasema, You the perfect match kuwasindikiza hawa wa teenager because kwanza last year ulikuwa hapa, so system unafanya nini, unaielewa vizuri."
Okay.
Nikasema, "Ah, I'm not sure," because I don't want to be a lead. You know what I'm saying? I don't want to be a lead. This is not what I come here for. I just came here.
Yeah.
I just want to get my certificate. I just want to get my stuff going. And akasema, "You are very humble. Tunakufollow on your social media. You always update your people. You always humble. You always keep going about your career. So we feel like you deserve kuwalead hawa wa teenager. We feel like you deserve to lead for the night."
Okay.
Nikamwambia, "Okay, that's a problem." Nikiwaza nilipiga kama picha ukaona.
Yeah, niliona zile.
So hiyo sasa Thursday ndio sasa wakaanza kufanya hiyo ma run, nani, makura, wakupiga makura ile za Wednesday za ma runaway, kila kwenye category wanakuja, tukakuwa na jaji mmoja na mwingine mmisi mmoja hivi anatoka kwenye American Next Top Model, ni kampuni mkubwa ya Marekani inajulikana sana. Ukienda tu YouTube unaandika American Next Top Model ina run by Tyra Banks, utaona.
Okay.
Kwa pale, wakapiga makura makura makura, ikafika sasa kwenye category yangu.
Yep.
Na mimi nikavaa, of course, nikavaa ile manani ya ma black black black, unavala na ile sasha ile ya white, ile ni ya watu wa kawaida.
Yeah. Right. Okay.
Ukivala hiyo ya white tu na black, this is like no more.
No more.
Yeah, nikavala na mimi nikaenda kwenye category yangu, na mimi nikarun, unaenda kisha bikini apre pale, kisha unaenda saa dress like a gowning evening dress.
Okay.
Nikapiga pale. Sasa hiyo Friday sasa ndio kuchagua wale watu 60. Nikasema mimi kwenye nilikuwa nikasema, if I win, if I don't win, I don't care. I don't care because sikukuja hapa kwa sababu ya kuwin.
Ya kuwin, right.
Mimi nilikuja hapa kwa sababu ya kitu kingine.
Ulikuwa na target nyingine. Okay, I feel you.
Yeah. So hiyo Friday tunaikala tu hapo tu, tuko tu vyetu, tunaikala kwenye mavi, watu wanakuja kwa sababu unaona ceremony, watu kwanza ndio wanaanza kuja, alafu wamisi wanakuja baadaye kwa sababu tuna vitu vyetu special, and stuff like that.
Ndio.
Tuko tu pale, washapiga makura hiyo kwanzia hiyo Wednesday, Thursday, Friday sasa. Pia makura hapo, ana mimi nikaona wananiita number 2, Gina number 2 kwenye category yangu.
Yes. You deserve it.
Oh my God, nilikuwa like I was not expecting it. I was not expecting, something that hautilia akili.
Yeah.
She deserve, she's a role model. Tunamfuatilia kwenye nani yake ya Instagram, Facebook, tunamfuatilia, tunakuwa naona kabisa she's always take her things, she always keep going.
That's right.
Kasema mimi katoka namba 2, après pale wengine wakafata, wengine hadi namba 10. So because you remember it has to be 10 people.
Wow, yeah.
Yeah.
10 people.
Na mimi nikakuwa crown tena. Kitu kilikuwa kunishangaza au 600 kungambo yangu, for real, not even a one Congolese.
Yeah. Yani wewe ndio ulikuwa yani ama tuseme tu Africa in general, ulikuwa wewe ndio Mwafrika ama palikuwa Africans wengine?
Like, I don't know. Kulikuwa Waafrika wengine wanatoka Liberia.
Liberia, right.
Unasikia kulikuwa Liberia, Ghana, kama ni Chile, something like that.
Walitoka namba ngapi hao?
Kwenye category zao siwezi kukumbuka kwa sababu mimi nilikuwa na worry about my category.
Au your category, I feel you.
'Cause kila mtu yuko pale iko mu category yake, anajishughulikisha na category yake. Unaona, hautaenda kujishughulikisha na category ya mwingine.
Okay. Na, ambaye kuhusu, right.
Yeah, so
Yeah. Alright, mimi.
kulikuwa wa Liberia hapo, lakini kuna wa, kwa sababu unaona wa Liberia wanakuwa wanaongea French, waliona accent yangu wanasema huyu yuko Kongole.
Yeah.
Nikizani niliposti hiyo video, nilikuwa natembea, alafu akasema, "Ah, huyu Kongole, Kongole, Kongole."
Yeah. Congo.
Sawa, sikia tu Kongole, akapiga mikono, akapiga mikono. Nikasema, "Yeah, I mean, I'm Congolese." Can you imagine, out of these 600 people, no Congolese? What happened to your people? Anaanza kuniuliza, what happened to my people?
They are busy.
I don't know. You know what I'm saying? I don't know.
Oh.
And basically that was it on that day. So ile siku ya tano, tukakuwa pale tuna ngoja sasa siku ya preliminary, ile preliminary ndio sasa ya Saturday ya kucelebrate.
Right.
Unasikia wale wa miss wote sasa tuna celebrate, and stuff like that.
Yeah.
Then yeah, that was it.
Yeah.
Yeah.
Okay, I mean, in summary, vitu ambavyo nimeokota kidogo kwa hiyo story fupi uliongea, nimejifunza vitu viwili. Kwamba usiwe na destination niseme kwanza, yani usiwe na mipaka kwamba mimi nataka tu kwenye dream yangu nifanye hiki tu na nimalize.
Pupa. Nifanye hivi na nimalize.
There is a lot of stuff waiting for you.
A lot of things, yeah.
Wewe ulikuwa umeenda kwa niaba ya certificate, but umeona mpaka umekuja mpaka umechaguliwa, umekuwa mpaka namba 2.
Yeah.
That was not your plan. Your plan is kuwa tu upate cheti.
Yeah, at all, at all. Na nitoke zangu.
Oye, usijiwekee mipaka katika maisha.
Maisha.
Hicho nimejifunza. Na cha pili, nimegundua kuwa humble, respectful to people, even on social media, because walikuchoose because they was following you on your social media, how you do, how you, I mean, posting stuff, and stuff like that.
It's very important. It's very important. Following me for the whole year.
Kwa hiyo inabidi vijana tuwe humble na respectful in our community, in everything we do, because we don't know who is watching.
Yeah, and then ule jaji kipindi alipokuja pale iko na gusia, because wakishakuvalisha crown, wanakuuliza question, wanapenda ufanye a little bit of speech.
Right. You see that?
Wanakuuliza question mbili, wanakuuliza kwa nini unapenda ukuwe Miss Fashion Global, tukikupa hii title utaifanyizia kazi gani?
Okay.
Unasikia, ndo question mbili wanakuuliza. So mimi waliponiuliza kwa nini mi napenda, unasikia, sio tu unaenda unajibu jibu tu kivyako, unajibu tu kwa sababu wewe unajua kuongea sana, inabidi unatumia akili na busara.
That's right. That's right.
Nasikia nikasema mimi kwanza kivyangu mi napenda nikamata hii title ili niwaonyeshe wasichana wenzangu kama it's not too late to follow your dream.
That's right.
Nilitaka I want to be example. Nikasema I want to be example especially from people from my country. I was like, what is your country? My country, I'm from Congo, Democratic Republic of Congo. I said, wow.
Right.
So, well, you come from Democratic Republic of Congo and there's no Congolese here among you guys? Nikasema, no, it's only me. Nikasema, wow, you have a very big challenge in your community.
For real, it is.
Nikasema, yes, I do. And you always see, I always post about my community. Everything I post, I always put my flag because I need to let people know this is who I am. This is where I come from. This is, even though I live in America, I represent this country. And nikasema, wow, that's very strong. Nikamwambia, yeah. And then so hii title utaifanyizia kazi gani? Nikasema hii title nitaikamata ili niweze kufundisha watoto wa kesho watakaponiona, hii ibaki history. Ndio tunasema ikuwe legacy. Tukasema okay, Gina kipindi mwaka fulani alifanya hivi, alifanya hivi, kama alifanya vile, Na mimi naweza nikatafuta njia nyingine ya kufaulu, hata kama sitafaulu kwenye hiyo njia, lakini nitafaulu kwenye njia nyingine.
Sawa.
Unasikia? So nataka nifundishe watoto, wanawake wadogo, wa chini ya miaka 18 ama wa zaidi ya 21 to 25.
Why? Why?
Niwafundishe kama it's still not too late to follow what you need to do without worrying about anybody, what they're going to say about you. Kusema, okay.
I like that.
That was my speech. And
And the speech was good. The speech was very, very, very good.
Yeah.
Na nataka niende kwenye hilo swali ambao walikuuliza kwamba you got a big challenge in your community.
Community.
Because nataka niulize una handle vipi ama right now, our community as African, as Congolese, kwenye mambo ya kudress tunakuaga little bit, tuko a little bit disappointed tukiwa tunaona the way misses wana dress and stuff like that.
Yeah. Oh my God. Yeah.
Una handle vipi right now when you are around the community?
Or when I'm around the community, how do I handle that situation?
That's right.
Okay, so first of all, everybody know who Gina is. At first, to remember when I started, everybody was talking, Gina, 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 Gina. But at the end of the day, I knew what I wanted. You know, some of these folks right now, they are very proud of me because they see me out of 600 people and I am standing there as a Congolese. That is something.
For real.
So when it comes to handling things, watu washazoea, they know.
Okay.
Gina, yo, that's her job. But Gina, she is, when you get close to her, she's a whole different person. We're not just following her, how she dress, because she dressed in a bikini, njo Gina anakuwa hiyo bikini. No, it's a whole different story. No. So they know.
Okay.
Na ni vizuri sana ukionyesha watu we ni mtu wa aina gani, ili watakapokuja kukuona wasishituke. Ah! Je, hivi huyu mtu hivi ndo huyu ni huyu, sio yeye?
Ndo yeye huyu mbona amebadilika?
Ya, mbona amebadilika? But they know this is Gina.
Yes.
Point, period. Unasikia? So mtu akiniona hata kuniambia, "Hey, Gina, nilikuwa na siku ile ulikuwa kwenye swimming pool lakini ulikuwa unavala bikini." Haiwezi hata kuniuliza.
Because they know you, they know what you do.
They know what I do, they know. So ataniuliza, "Hey Gina, by the way, how is your modeling going, you know?
Understand that. Right.
How you handling things?" Ndio ishaka kuwa question of the day.
I like that. I like that.
Unasikia? Question of the day. "Hey Gina, I just want to check on you. How is your modeling going?" You see?
Now they know you.
They know. There's no even reason to explain them.
I like that. I like that.
Yeah.
Ni vizuri kuonyesha ulichonacho, right?
Yeah.
Usikae unajificha kumbe huku huko another different person.
Yeah, huku nyuma unakuwa siku utakuja kuonyesha hiyo true color, watu wanashangaa.
Watu wanakublame for no reason, yeah. Wanasema kumbe oh man.
Eh?
All right, ndugu watazamaji, this is Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV and niko na the queen Gina, Miss Fashion Global 2021.
Yep. Yeah.
You already know, huh?
Lakini wewe umenishangaza sana we. Umesema, "Gina wewe uko mtu mbona una speed sana? Ushaanza kuishi 2021."
So, nilishangaa sana kuona wameandika Miss Fashion 2021, nikasema what? We're in 2020.
Yeah, ishakuwa mu 2021.
So why 21? Why you uko very speedy? Unaona?
Niko yeah, mimi nishakuwa 2021 already.
Ushaingia 2021 already. Oh God.
Nyinyi mnakuwa slow, me I move.
Yeah.
I make a big move. I just go.
You live in 2021 right now.
Yeah, I live in 2021 already.
You are very dangerous.
Yeah. Yes, I'm very dangerous. I don't joke with that.
For real.
I do not. Yeah.
Ladies and gentlemen, this is Gina.
Vijana Power.